Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi? Kumbuka unasikiliza Arusha Online Radio. Arusha Online Radio inakuletea taarifa zake za habari zikitokea hapa Bahrain, lakini tuna branch iko pale Arusha, bado hajakuwa na watangazaji, na kama ni mtangazaji nenda pale tafuta kazi Arusha Online Radio. Leo basi nakuletea taarifa moja ya kijana mmoja anaitwa Kelvin Gabriel. Kelvin Gabriel ni nani? Ni Miami Bikes au Kaskazini, before alikuwa anajiita Kaskazini Bikes, lakini sasa hivi anajiita Miami Bike. Wako hapo kwa Maretu. Huyu kijana ni kijana ambaye vijana wengi walioko Arusha au Tanzania mtatakao mumfuatilie mjue jinsi gani upambanaji na kuweka nia kwa kitu kimoja kinaweza kukutoa maishani. Huyu jamaa aliweka nia kwenye kujua kuendesha pikipiki na kujua kuendesha vizuri. Kuendesha na si kuendesha tu, kuendesha vizuri na kuendesha ikiwa iko na safety nzuri na yani inamaanisha umaridadi ambao hauwezi kusababisha ajali na bado unaonyesha vituko kwa pikipiki. Na huwa ana race kwenye Enduro Safaris, na this time ndiye aliyeinuka kuwa champion wa Enduro Safari 2022. Mimi nampongeza sana na namuwish all the best kama ndugu yake, kama rafiki yake, na na wish timu yake nzima ya Fecture Pro. Fecture Pro alifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha kwa ajili ya kumpiga tu picha kali na kumchukua video kali kwa ajili ya advertisement na kwa ajili ya mambo ya social media. Na naamini kwamba kama uko na marafiki kama Fecture Pro, uko na marafiki kama ambao wanamshikilia, wanampatia pikipiki zake, na kama siku moja basi Mungu akisaidia, Arusha Online Radio, watu ambao mnasikiliza Arusha Online Radio, sambazeni hii taarifa, huyu kijana siku moja tupate hata kama ni mtu yoyote katika serikali yetu ya Tanzania aweze kumsupport, aweze kuweza kumnunulia pikipiki, vifaa vya ku maintain pikipiki na jinsi gani ya kumpatia life insurance ili vyovyote itakavyowezekana, na aweze kumpatia pepa aweze shindana hata Kenya, Uganda, South Africa na baadaye hata all world. Sababu huyu kijana ako na potential na racing, bike racing iko na pesa, na huyu kijana anafahamu bana. Mimi nasema ninavyosema anafahamu, nenda kaangalie Kelvin Gabriel YouTube kaangalie, na pale Instagram kaangalie vituko anavyofanya. Wewe mwenyewe utakaa kwa ile pikipiki useme kwani pikipiki inaendeshaga nikiwa na maanisha nini? Huyu ndiye anayejua ni nini maana ya kuendesha pikipiki, sababu anajua kuendesha taratibu, anajua kuendesha speed, anajua kuendesha stunts. Stunts ni nini Kiswahili? Lakini elewa tu stunts. And then anajua kupiga maraunda. Na alafu pia ni mtu ambaye anapenda mazoezi na anajua kurekebisha pikipiki. Kwa hiyo kama una pikipiki yako pia hapo Arusha na unataka irekebishwe, nenda kwa Miami Bike hapo kwa Maretu. Kama unajua kambi ya chupa, baada ya kambi ya chupa ukimaliza ile slope ukielekea Tengeru, angalia tu on your left utaona Miami Bikes, utampata pale. Na kama unataka interview naye, ongea naye, pitia kwenye mitandao yake ya kijamii, kapiga interview na yule kijana, acha tumpeleke mbali, sababu interview hizi tunazofanya kama radio, kama bloggers, kama YouTubers, hizo ndizo zitakazompeleka mbali. Na naomba sana kama Miami Bikes mnaweza mkasikiza hii, namuomba Millard Ayo, kama unasikia, au Godlisten Meshak, najua wewe pia na wewe unaweza tusaidia pale Godlisten Meshak kutokea pale Clouds FM. Ukirudi Arusha, piga interview na huyo kijana na tuweze kumsaidia aweze kupata vifaa vya kufanya racing zaidi na zaidi. Na ilikuwa ni time yangu tu ndogo ya kumexplain huyu kijana ni nani na kwa nini inahitajika tushikane mikono na tuweze kusaidiana. Na kusaidiana, kama tuweze kusaidiana kifedha, tuweze kusaidiana kimawazo, tuweze kusaidiana kusambaza taarifa juu ya uzuri wako na si ubaya, uzuri wako, kwa sababu sisi wa Afrika inabidi tushikane. Na hii ilikuwa ni Arusha Online Radio. Kama usubscribe kwa hii channel, subscribe because this is the best online radio, inakuletea the best news kutoka Arusha na all the world. Lakini maana ya hii Arusha Online Radio ni kwa ajili ya kuempower vijana wa Arusha. Kama uko pale Arusha na unahitaji kupiga vipindi, niambie Kamera naweza nunua, nitanunua kamera, itatuma Tanzania Arusha, nikupatie meneja, muwe mnapiga vipindi, si ndio? Na alafu ukikua wewe na mimi nakuwa, tunapata hela, tukipata hela wote maisha yanaendelea, na nitakuwa nimetengeneza uchumi wa Tanzania. Have a great time, that was my time. Nilikuwa ni Zablon Loy Show au Zablon Loy Show Wakingira au mtoto wa bibi kutoka Arusha au Masai Mjanja, si ndio? Ciao and have a great time.